Bado ni mwendelezo wa ripoti kuhusiana na ajali iliyohusisha basi la abiria la mwendokasi pamoja na gari dogo maeneo ya Kisutu. Tunafahamu kuna majeruhi ambao wako katika hospitali ya Muhimbili na wengine wako katika taasisi ya mifupa ya Moi. Hapa tumekuja katika ofisi ya kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, aweze kutuelezea wao kama jeshi la polisi taarifa zao zinasemaje juu ya ajali hiyo na nini hasa wamekibaini wao.
Tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu wa 2023 majira ya saa 12:10 asubuhi, kwenye barabara ya makutano ya Morogoro na Jamhuri, ili ni eneo la Kisutu hapa jijini Dar es Salaam, ilitokea ajali kati ya gari namba T 122 D OW aina ya Dragon mali ya kampuni ya UDAT. Hii gari ni ya mwendo kasi, ilikuwa ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Shabani Ramadhan ambaye alikuwa akitokea Kivukoni kwenda Kimara ikiwa na abiria. Kwenye eneo hilo ilikutana na kugongana na gari ndogo aina ya Toyota Avanza mali ya Rwanda Air, gari namba T 978 DHZ ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Jumbe Mohamed. Baada ya kugongana ilipoteza uelekeo na kuparamia nyumba na hivyo kuweza kusababisha watu waliokuwemo kwenye gari hiyo abiria kupata majeraha madogo madogo. Baadhi yao wakaenda hospitali ya Muhimbili wakatibiwa na kuruhusiwa, lakini watu wanne akiwemo dereva wa gari dogo ambaye tayari nimeshamtaja jina lake na abiria wake wawili, wao walipata majeraha makubwa na mpaka sasa bado wamelazwa kwenye hospitali ya Muhimbili. Lakini katika ajali hiyo kulikuwa na mtembea kwa miguu mmoja ambaye naye wakati gari la mwendokasi lilivyomaliza kugongana na gari dogo lilipoteza mwelekeo na kabla ya kuparamia nyumba liliweza kumgonga huyo mwenda kwa miguu ambaye naye bado yupo hospitali ya Muhimbili akiendelea na matibabu. Chanzo kikubwa cha ajali hii ni uzembe na kutojali kwa dereva wa gari dogo ambaye alijaribu kukatisha barabara ile ya mwendokasi bila kuchukua tahadhari. Wakati huo gari la mwendokasi lilikuwa kwenye barabara yake likiwa kwenye safari kama nilivyosema, Kivukoni kwenda Kimara, na ghafla wakaweza kugongana katikati ya barabara hiyo ya mwendokasi. Wito wa jeshi la polisi ni kwa madereva hawa kuendelea kufanya kazi zao za udereva kwa kufuata sheria za usalama barabarani, kuzifuata kanuni za usalama barabarani, lakini pia kuachana na mambo ya uzembe wakati wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto na kufanya mambo ya kutokujali, kwa sababu kuna jambo unaweza ukaliona, lakini kwa sababu kutokujali ukasababisha madhara makubwa ambayo wakati mwingine hukuweza kuyatarajia. Narudia, waendeshaji wote wa vyombo vya moto wanalo jukumu la ulazima wa kisheria wa kuzifuata sheria na kanuni za usalama barabarani, lakini waachane na vitendo vya uzembe na mambo ya kufanya mambo bila kujali, kwa sababu madhara yanayojitokeza kwa wao binafsi, lakini pia mali wanazokuwa wanazitumia za vyombo hivi vya moto na madhara makubwa wanayosababisha kwa watu wengine ni makubwa kuliko wanavyofikiria. Jeshi la polisi Litaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa wale wanaokiuka, lakini kama kawaida tutaendelea kutoa elimu ili watu wote wanaotumia vyombo vya moto na barabara zetu waweze kila mtu kutimiza jukumu lake kwa kuzingatia misingi ya kisheria.